Ni maskini, wanaokwenda hija ni maskini. Nchi hii matajiri hawahiji, aktharuhum la yahujuna, hawahiji hasa matajiri. Na hili ni jambo lina dalili za kutosha kabisa. Matajiri wanaenda, watu maskini. Siri ya pili, tokea mwaka 2000, unajua hii habari ya hija, usidhani kila nchi wanapeleka mahujaji watakavyo. La, kila nchi wamepangiwa hisabu, yaani nchi yenu nyie msivuke watu hawa, nanielewa? Yaani kila nchi kuna namba, hiyo namba msiivuke. Ukiambiwa leo mwaka huu njoo na watu 20, ukimpeleka wa 21 anarudishwa uwanja wa ndege. Unanifahamu? Toka mwaka 2000 Tanzania tumepewa watu 30,000. Yaani wanaoruhusiwa kwenda hija wa Tanzania ni 1000 toka mwaka 2000. Na toka mwaka 2000 mie nimekwenda hija mfululizo. Sikwenda kwenye corona hii, corona ndio tuzuia. Hatujawahi kuvuka 3000. Tulopewa ni 30,000, hawajavuka 3000. 2500, 1900, 2600 toka mwaka 2000. 2018 walikuwa watu 1700 na mimi nilikuwa katika 1700. 2019 kadari ya Mungu yakaja maradhi ya corona. Haya maneno yanamaanisha nini? Katika ibada iliyodharauliwa kwenye nchi yetu ni ibada ya hija. Yaani wako Waislamu na kuthibitishia, sikwambii kujua kama hija anatakiwa kwenda, hata kuifikiria hasa, anafika mtu mwaka mzima hajawaza habari ya hija. Mnanielewa? Yaani mwaka unaanza mpaka unakwisha, atakumbuka habari ya hija siku ukianza mzozo wa Arafa. Akisikia mashehe wanabishana Arafa, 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 Arafat, wanasema Arafa, kumbe hija ishafika, ndo anakumbuka. Yaani kama muziki. Walhajju ruknun min arkani lislam, hija ni nguzo ya dini hii. Kila Muislamu anatakiwa ajue hija ni jambo linamhusu, liannahu ma'lumu min ad-dini bidharura. Hii dini ya Kiislamu imepanga hija kuwa ni nguzo yake. Muislamu mwenzangu, unachotakiwa kufanya ni kuweka nia. Maana hoja yako moja, sina uwezo, na hoja hii ninayo mpaka dalili, na dalili kubwa sana. Mimi nende hija, hujamsikia Mungu wewe, Mungu kumuelewa, anasema man istataa ilaihi sabila. Aya hii mnaijua, man istataa ilaihi. Taban Allah tabaraka wa taala allaka manasik alhajj ala alistitaa, tofahamu uwezo ndio uliotajwa, lakini uwezo huu unaanzia wapi? Unaanzia wapi? Unaanzia kwenye mambo mawili, ndugu yangu Muislamu. La kwanza ni kuipenda ibada yenyewe ya hija, iwepo hamu kwenye moyo wako. Mie kama Muislamu, Mwenyezi Mungu Mola wangu, nisife sijakwenda kuhiji. Uwe unakereketwa, unakaa kama hutambui kuna hija, wallahi hutokwenda. Wewe mwenyewe huna habari. Mungu anataka watu wenye habari, wanataka Mungu watu wana habari na kitu kile, akawapeleka tu. Wewe pahala pa kuanzia, anza kuipenda ibada ya hija na kuitamani. Wabitali weka nia, weka nia, useme nanuia mimi ninataka kwenda hija. Wakati unanuia hija, ndugu Muislamu, usitizame uwezo wako, maana kwa uwezo wako kweli huwezi. Mtizame anayekwambia uende hija, aghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu. Kwani waliokwenda hija wote wamekwenda kwa nguvu zao? Aliyewaruzuku uwezo wa kwenda hija ni nani? Waislamu. Watu wamekwenda hija, aliyewapeleka nani? Na wewe unasema huna uwezo wa kwenda hija, umemsahau Mungu. Kwani anayekupa pesa ya ugali kila siku nani? Naambieni wenyewe, unapata ugali kila siku kwa uwezo wako, kwa uhodari wako, elimu ulionayo? Kalla wa alfu kalla. Chakula chako cha kila siku, hizi nguo ulizozivaa na kila ulicho nacho amekupa nani? Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwati almatin. Kila kitu anakupeni Mungu subhanahu wa ta'ala. Mungu anakupa riziki ya kila siku, hawezi kushindwa kukupeleka Maka. Jambo dogo mno kwake. Wewe tatizo lako unafikiria hija, alafu unajiangalia wewe. Usiangalie wewe, wewe huwezi. Na kuhusieni kuunganisha maneno na ayat zilizosomewa hapa katika sala, na waomba Waislamu wote tukusudie hija. Kila mtu aitamani hija na aikusudie.